Mimi niseme nini? Mimi ni mwanasiasa na kazi yangu ni kufanya nini? Siasa. Sasa wewe kwenye mitandao unaona ndio siasa huko, kaa huko huko, tutakukuta huko huko. Sasa hivi nimewaambia vijana wangu hamna kuchati mtandaoni. Sisi tunaingia site kuendelea kuwakumbusha wazee wetu, kuwakumbusha vijana wenzetu. Ikifika tarehe ya uchaguzi, ama zao ama zetu, tukimaliza tu uchaguzi, tunaingia na sisi kwenye grupu kusherekea ili tuwaoneshe sisi tunachati kwa mafanikio, sio kwa kuchati kwa umbea. CCM oye! CCM oye! Lakini msaidizi wa baba askofu ameongea baadhi ya changamoto, amemwambia mheshimiwa mbunge. Lakini mimi nataka niwakumbusheni ndugu zangu wana Mwambani, wana Songwe. Songwe tulikuwa ni wilaya moja, wilaya ya Chunya. Hivi ni nani alienda kutuombea wilaya mpaka tukaitwa wilaya ya Songwe? Nataka nisikie ni nani alienda kutuombea wilaya mpaka ikaitwa wilaya ya Songwe? Tena huyu baba alipiga magoti. Alipopiga magoti 2020, kama mnakumbuka, kwenye uchaguzi kuna watu walikuja wakaanza kumtukana, wakasema kiongozi gani anaomba maendeleo kwa kupiga magoti. Lakini nataka niwaambie wilaya ipo haipo? Nataka niwaulize, jengo la halmashauri ya wilaya ya Songwe mmeliona? Ni la gharama ya shilingi ngapi? Hospitali ya wilaya mmeiona? Ni ya gharama ya shilingi ngapi? Makao makuu ya wilaya mmeona? Ni ya gharama ya shilingi ngapi? Barabara za lami Mkwajuni na taa mmeziona? Tunachokisema maendeleo ni mchakato. Mheshimiwa, umepambana, tumepata wilaya, makao makuu pana meremeta. Sasa tuanze kupiga na huu mwingine mmeremete, ili Songwe yote kwa umoja wake ifanane. CCM oye! Alikuwa na kazi kubwa ya kutengeneza makao makuu ya wilaya. Mkumbuke tumepata wilaya, hatuna nyumba ya mkurugenzi. Tumepata wilaya, hatuna jengo la kukaa la kufanyia vikao. Tumepata wilaya, hatuna nyumba ya mkuu wa wilaya. Tumepata wilaya, hatuna nyumba ya OCD. Na wote hao ili iwe wilaya lazima waje. Mheshimiwa mbunge amepambana na hivyo vitu vyote ninavyovisema. Leo ukienda wilayani unakuta pana ofisi ya TAKUKURU, pana ofisi sijui ya madini, pana ofisi, yani ofisi chaka chaka za mambo ya wilaya. Mnaenda Chunya sasa hivi. Ukiwa na kashida ka ardhi unakimbia tu hapo juu. Lakini mheshimiwa mbunge, kwa moyo wangu wa dhati nikushukuru sana. Nchi nzima halmashauri ya Songwe iliingia kwenye mradi wa kupima ardhi bure na unaletewa hati. Uongo uongo? Na moja ya vijiji na Mwambani limo. Uongo uongo? Mmepimiwa mjapimiwa? Nani ameleta mradi? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kuna watu toka walipokuja kutoka ubunge 2020 walikuwa watu 20, nakumbuka walikuwa watu 20 waliogombea ubunge. Nataka niwaulize wana CCM wenzangu, baada ya kumaliza kura za maoni, ni yupi aliyerudi kwetu atakuja kuchangia mfuko mmoja wa ujenzi wa ofisi ya kata? Nani amewahi kuja? Kwa sisi ni shamba la bibi, wanakuja kwetu kila baada ya miaka 5. Nataka niwaambie mwaka huu Songwe tumeamka na tutawaonesha kwamba sisi tunajua kuliko wao. Kama mmepewa muda wa likizo na serikali, kapumzikeni na familia zenu, leeni wajukuu. Kazi ya kuleta maendeleo waachieni vijana waendelee kukimbia. CCM oye!